Natasha. Natasha, hello. How are you?
Wakenya wamekasirishwa na huyu Natasha, sasa hivi wanamuita malaya baada ya kuweza kudanganywa na Murasha kwa inbox ya TikTok, akaenda akakutana na yeye TRM, ladies and gentlemen, akapelekwa, ladies and gentlemen, kwa nyumba ya Murasha, akaenda akalalwa, akaambukizwa ukimwi, ladies and gentlemen. Huyu Natasha akijua vizuri kabisa kabisa ako na boyfriend na boyfriend wake pia ni mzungu. Oh my God, ni mzungu. Ni nini kilisababisha huyu Natasha aende kwa Murasha na ili hali yeye alikuwa ametolewa kwa soko? So right now as we speak, ladies and gentlemen, yule mzungu mwenye anadate Natasha amesha kosana na yeye kwa sababu, my friend, ameshangaa kuona girlfriend mwenye amekuwa akilipia bills, girlfriend mwenye amefungulia biashara ya beauty na ya kuuza manguo online, ladies and gentlemen, amegeuka na kukua malaya, guys. Huyu mwanamke, guys, wacha nikuambie, amechambwa proper huko kwa TikTok mpaka akafunga akaunti yake, guys. Sasa hivi ukienda kwa TikTok ya huyu Natasha utakuta akaunti yake ni private. So for those people ambao mnashangaa Natasha ni nani, Natasha kwa TikTok anaitwa Tasha Cares. Unaona, she is one of the victim wenye na ambao waliweza kuambukizwa ukimwi na Murasha huko Roysambu, maeneo za TRM. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuweza kuona mwanamke mwenye na ambaye alikuwa amesema 2016 atatrend, unaona, atatrend sana, maisha yake inaenda kubadilika. Yani alipredict ya kwamba anaenda kutrend na kukuwa famous, unaona, watu wasijue ya kwamba kumbe alikuwa akuwe famous kwa sababu ya kulala na Murasha na kuambukizwa ukimwi. Oh my God, guys.
I'm going to be a famous influencer by the end of this year. I have 6,000 followers, so you may not know me, but you will.
Now women are calling out the Kenyan men. Women are saying Kenyan men cannot protect our Kenyan women. Kenyan men are slut shaming the women who are being secretly recorded by a very weird man. Fact, I'll say that man is very weird. But here's the thing. They are doing these things, whether they are being recorded or not. This is how they move. And this man has just exposed them for their true nature. Whenever it comes to that white skin, they are willing and ready to be mannerless with them, to be shameless with them. None of them asked for security. None of them cared if they were safe. All of them, once they saw the white skin, they knew they had angukiad the bag. Finally, they had made it in life. Some of you women have fetishes of white men.
Take me to Russia.
No.
Where?
No.
On my birthday.
No.
Yeah.
The same way some white men have fetishes of black women. Bro, let me tell you, this guy, whenever he tried his nonsense on white women, all of them rejected him. All of them rejected him. Not even once in all his videos has he been seen with a white woman doing those garbage with them. But when he knew Africa has a bunch of desperate women who whenever they see the white skin, they start worshipping him. This man knew he had an easy thing, and he came and he proved it. How easy our women are when it comes to that foreigners. How easy our women are when it comes to those white skins, manze. So do not tell us we could not protect our own. How do you excuse a woman leaving her 3 children? This woman left those 3 bastards in the house. How do you explain a woman leaving her very cute daughter, then coming back in the evening with that man? How can you explain that? How can you explain a woman driving her own motherfucking self, taking herself to that man's house? What is there to protect? What is there to protect? Because once they see the white woman, they actually dharau the black man, they dharau the Kenyan man. Mnatuonaga aje? Nyi hata mtufanyagi kitu. Amona mzungu sana, jua mzungu atamuomosha, mzungu atamsaidia kwa maisha. Kumbe ni mzungu very weird. Very weird. And let me tell you, the videos haven't even dropped yet. Zile alikuwa na record secretly akiwa kula huko kwa room hazijatokea.
Na mkwizi niambia kitu, it goes from young, it goes to old, inaenda wamama wanono, inaenda mama wakonde, inaenda mama vipara, inaenda mama kona wig, inaenda mama kona shuka. Nyi wote mindset yenu inakuwaga tu same. Mzungu ni savior. Alafu once you've made your fucking stupid mistakes, you come and blame us, the Kenyan men. Mnakuwaga wagonjwa nyi. Are you guys sick in the head? It's like as if we are the ones who took you to that white man. Hai. Cheni ujinga mademu wengine na masimps. This man, he should be arrested. But for what? What did he do wrong? Exposed your women for you. He saved you. At least now you know you don't have to simp. You don't have to be a fool. At least now you know you just have to change your skin na utapata mademu.
Mamangu ni mbaya. My mom used to beat my dad when I was very young.
Она влизывается случайно.
When I was 5 years old, my mommy beat my dad. My mom is a bad girl.
Very bad.
Very bad, but she's like Vova. Very calm woman. Yeah, very nice. But when you provoke her, oh my God, oh my God, that's where it goes down.
You mother Vova don't kill, yeah? Ого. Нифига себе.
Don't hit. Вот как поперло, поперло.
Правильно, со стакана проливается. Надо с бутылки пить, чтобы не проливалось.
My mommy is like Vova. You know Vova? Vova is quiet. Vova is really good boy. Smile.
Show me how your mama hit. О.
Hey.
Так, тихо, тихо, аккуратней. Главное, не вывалить с четвертого этажа.
Сама, наверное, убейся.
Вот это да. Это жестко. Файтинг.
Ты кочерга такая.
Мешается, я понял. Так, Вован, следи, чтоб она не вылетела.
T,
Да фиг его знает.
T, T, T.
Ти, ти, ти. О!
Апперкот.
Ой, нифига ты. Ой, оплеуха в конце, да?
Кросс, да кросс.
Тихо, тихо, стой, стой. Куда ты?
Лоу-кик.
Аккуратней.
Ласточка. Резко.
Hey!
Класс. В конце вот это вообще. Фаталити было.
Не, может сейчас еще будет.
Сейчас, вот так вот, за ноздри, да?
Да, слава богу, если за ноздри.
Так, это уже киборг какой-то убийца. Энергетический блок, понятно. А,
The eyes.
Стиль кобра, стиль кобра.
глаза, я понял, да.
Poke.
Так, все, глаза вылетели.
Don't see.
Это если что, она про маму рассказывает. Кто не понял, это она про свою маму рассказывает.
И про ее воспитание.
And then I put chicken.
Так. Ага, все, удушающий.
Ну это я у нее научился.
The hit in the mouth.
На, добиваю. Все. Я понятно.
Yeah. And that's it, bitch.
Ты сучка.
This such car. Killing and killing, nothing else, bitch.
Опять догоняемся.
Red Label и вино.
One thing is left. One thing is missing in this meeting. My weed.
Это жестко,
It is missing.
My weed is missing in this meeting, babe. Let me go get it.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Huyu mwanamke guys, nimeweza kuona huko hivyo Instagram, IG, huko ndio mahali na ambapo account bado iko active, lakini inasemekana hata hiyo huenda ikawa ataifunga kwa sababu my friend, ile trolls zenye anapata kwa online, ladies and gentlemen, ni nyingi sana. Imagine, ladies and gentlemen, huyu msichana juzi juzi tu hapa hivi guys, ametoka from the humble background. Huyu msichana my friend, baada tu ya wanaume kuspend few money on her, mwanamke akanawiri. Sasa hivi wacha nikuambie, anapiganiwa mpaka na wazungu. Imagine guys, wanawake hata Aolewe na tajiri namna gani? Mwanamke kama hana ile akili ya kuzaliwa, ladies and gentlemen, hata akuwe amesoma namna gani, my friend, huyo mwanamke ni useless. Ni useless. Wewe uko na mzungu anakulipia bill, lakini wewe kwa akili yako unataka kwenda tu Amerika, hautaki kuishi Kenya. Na kwa sababu boyfriend wako bado amekuweka Kenya na hajakupeleka US, wewe bado ukiwa na yeye bado unatafuta mwenye atakutoa Kenya. Russia guys, new people wa Kenya. Wa Kenya sasa hivi itabidi kwa mashule kukuwe na subject ya kwamba wazungu sio wazungu wote wako na pesa. Kuona mtu akiwa mweupe haimaanishi ya kwamba ni tajiri ati ako na pesa. Kuna wazungu maskini, hata hawa wazungu wenye wanakujanga Kenya inasemekana ya kwamba huko Amerika ama hizo nchi zao zenye na ambazo wako, ladies and gentlemen, si Amerika, kuna wa Europe, kuna wapi. Mtu mweupe haimaanishi ni wa kutoka Amerika, unaona? Lakini sisi tunajuanga tu nyama nyeupe, huyo ni mzungu, huyo ni tajiri. Unaona, ati kulala na mzungu ni achievement. Jambo la kushangaza, ladies and gentlemen, wale wanawake wenye huyu mzungu ama huyu Mrasha amelala na wao, ladies and gentlemen, guys, ni wengi sana. Hawa wanawake guys, mkiwaangalia, unajua you people hamjakuwa nini, hamjajituma, yani my friend, hamja expose. For those people ambao mmeokoka, mmekaa tu chini, hamjui vile dunia inaendelea. Hawa wanawake wenye wako kwa hizi ma-app za strip chat, ladies and gentlemen, hawa wa Kenya, my friend, ukienda kwa strip chat, my friend, usearch pale Kenya, Kenya peke yake kwa strip chat ndio inaongoza in Africa. Kenya, Uganda, my friend, utapata wasichana kama watano wa 10. South Africa, my friend, hata hakuna. Ukiangalia nchi kama Nigeria, hata na venye tunasemanga hao ndio wabaya zaidi, ni hata hakuna. Yaani zile bendera zenye unaweza patana nazo pale kidogo ni Uganda, Kenya. Kenya, my friend, ni maelfu ya Wakenya. Lakini wa Russia na wa Ukraine, wacha nikuambie, ngono kwa wa Russia na wa Ukrainian, hiyo ni kama kazi ya kawaida. Unakuta hata bwana na bibi wako kwa ile strip chat wakiwa uchi wanakulana, hiyo ndio kazi yao, wako na channel yao ya kutengeneza pesa. Sasa ukiona wa Russia, ladies and gentlemen, wengine wako Kenya, wengine wako Ghana, wengine wako Brazil. Hawa watu wacha nikuambie ni wengi, ni kama wametumwa na hizo miwani waende wakasambaze ukimwi, kwa sababu huenda ikawa labda Russia inataka Wakenya waishe, ndio siku moja ikuje ichukue Kenya. Unaona, kwa sababu wakati Mkenya mmoja mwanamke anasambaziwa ukimwi, na hii ukimwi inasemekana ni ile ukimwi cocktail, ni ile conk. Hii ukimwi, wacha nikuambie, imechanganyika. Kwa sababu ladies and gentlemen, wanawake mnaambiwangwa vizuri sana, hata wakati mnaenda ARVs kupewa madawa, mnaambiwangwa wakati unatumia hizi dawa, hii ukimwi yako iko na group yake, na ukimwi hazifanani. Chenye unafaa kuavoid na pia partner wako anafaa kuavoid ni kwenda kuokota ukimwi grupu nyingine akuletee, kwa sababu once ukimwi uko na ukimwi type 2 kwa damu, hata dawa haiwezi sikia, unaona. Lakini kwa sababu hawa wa Russia wako kwa cult na wao kazi yao ni kusambaza, as long as wanapewa pesa za kutosha za kuwapatia nyinyi na kuenjoy, my friend, ile siku yenye watafika mahali waone kabisa kabisa ukimwi imewalemea, hao wako ready kuchukua bunduki, kujipiga risasi na kukufa. Wako ready. Lakini nyinyi wenye mnatafuta pesa, are you ready? Are you ready? Kwa sababu mnaona Wakenya wako Amerika wanaishi maisha mazuri, wanatuma mapesa Kenya wakinunua mashamba expensive expensive, wananunua zile mahome zenye zinatengenezwa Runda za 20 million, 15 million, kwa sababu wameolewa na wazungu. Sasa hata wewe pia unataka pia kujenga kwa hiyo category. Wacha nikuambie, tafuta kazi, enda ng'ambo, ufanye kazi, upendwe na mzungu, umchunguze, mjuane, mkishajuana muoane. Unaona? Haimaanishi mtu mwingine dating online ili work kwake ati hata wewe pia ita work kwako.
Wewe huwezi kutana na mwanaume kwa barabara mwenye haujui ametoka wapi, anakuchukua tu saa hiyo na anaenda na analala na wewe bila kondom, anakuambukiza ukimwi. My friend, wewe unatoka huko na ukimwi, unaenda unasambaza. Wanawake 1,000 Kenya kama ndio wamesambaziwa ukimwi, wanawake 1,000 wapelekee mabwana zao, mabwana zao nao labda kuna wale pia wanahanya huko nje pia waende wasambaze, na wale pia wenye wanachiti na mabwana zao pia waende walale na boyfriend zao. Mnadhani in the next coming 10 years kutakuwa na mtu atakuwa amebaki Kenya kweli? Guys, tafadhali, tafadhali, tafadhali nawaomba wanawake, hizi video zenye tumeona kwa mitandao ni nyingi, ni nyingi sana. Najua hata wengine tangu ile siku yenye hawa Warasha walianza kutrend, najua kuna sura zingine mnaziona hapa mlikuwa mmeziona. Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mpaka wakikulwa. Ukiona mwanamke, my friend, socialite, my friend, ameenda ameweka account yake ya TikTok private, my friend, guys, labda ameenda amepimwa akapata ako na ukimwi, labda wakati alilala na huyo mjamaa yeye aliignore 72 hours ziliisha kabla apimwe ama ameze zile nini zile preps za kuzuia ukimwi. Kuna wanawake huku nje, acha nikwambie, ni warembo, wako na matako, lakini kichwa, akili ni bongolala, haifanyi kazi, haifanyi kazi, ladies and gentlemen, haifanyi kazi. Mengi yamesemwa, nimeona huko Ghana guys, government ya Ghana imejaribu kusema ya kwamba huyo Mrasha atafutwe, achukuliwe hatua kwa sababu ameua wanawake wa nchi yao vibaya na ukimwi, na hiyo ukimwi huenda itamaliza nchi mzima.
We've got some big breaking news coming in from Ghana now. The Ghanaian government now want to pursue the Russian guy. They have said that they are going to explore lawful options, which include extradition of the Russian guy back to Ghana so that he may face charges of what they are calling non-consensual recording and even releasing of intimate pictures of Ghanaian ladies. Stay tuned.
Na unajua wanawake wataanza kuambukiza innocent people ikiwa kama kulipisha kisasi. Kama mimi pia nimeambukizwa, wewe ni nani nisikuambukize? My friend, sio wa Ghana, sio wa Kenya ndio waliweza kukuambukiza hiyo ukimwi, ni wewe mwenyewe ndio ulijitafutia hiyo ukimwi ukaambukizwa, kwa sababu unajua ya kwamba mwanaume ni wallet. Uko na boyfriend lakini haumpendi kwa sababu hana pesa. Wewe kwenyu ulitoka kwa umaskini, huyu boyfriend kwao alitoka kwa umaskini. Badala mshikane, mjaribu kuapproach pesa na upole, pesa iwapende ikuje, mkue watu wakubwa duniani. Wewe unachukia watoto za watu kwa sababu hawana pesa, na ili hali wewe wazazi wako kule ulitoka hawana chochote. Kama wazazi wako hawakutafuta pesa, mbona ublame vijana watoto wa wenyewe kwa kutokuwa na pesa? Sasa ona sasa madawa, sasa madawa zinawangoja guys, madawa zinawangoja guys. Wanaume wenye na ambao mnapenda kukulana, wanaume huku nje, wacha nikwambie, wengi sasa hivi inasemekana kuna ukimwi ya kinembe, kuna ukimwi ya kinembe. Yaani inasemekana ya kwamba hii ugonjwa inakula kinembe na imekujia tu wale wanaume wenye wanga wanapenda kunyonya kinembe ya mwanamke kabla wawakule. Wewe Mungu alikupatia kitu ingiange huko ndani, lakini wewe mjinga ukaamua utakuwa unakula mwanamke na mdomo. Sasa kuna magonjwa yenye na ambayo imekuja sasa inaozesha mdomo, my friend, na inaacha alama vile unanyonyanga hiyo kitu huku nje, my friend, kuna jichora vile na ambavyo uanga hiyo mdomo ina, oh my God, usitake jua na kuambia hii ni mbaya, hii ni mbaya ladies and gentlemen, hii ni mbaya. Mambo ni mengi ladies and gentlemen, mambo ni mengi, lakini kuona wanawake ladies and gentlemen wamejaa ukimwi, wamejazwa ukimwi na Russia ni uchungu. Wacha tusikie vile Wakenya wanaongea kuhusu hawa wa Russia. Pia vile vile guys, tuweze kusikia maoni Ya watu wengine, kwa sababu sasa hivi mimi naambiwa guys, hata huko Ruaka kuna tena mwingine Murasha tena mwenye amekuwa spotted, amekuwa kilala na wanawake, amekuwa kilala na wanawake. Sasa ni kama kuna mwanamke pia ameenda amepimwa, amejipata na ukimwi, akaamua kushout na kuambia watu, we kuna Murasha mwingine pia alilala na mimi hivyo, nimeenda kupimwa nimejipata na ukimwi, na pia alikuwa na miwani, na shuku hata atanianika hizi za siku zenye zinakuja. Guys, kuna wanawake sasa hivi already washaanza kujiua kwa sababu ya aibu.
Wadau, news reaching my desk, inasemekana the Russian guy has been spotted at Cohiba Ruaka. Cohiba iko Ruaka, ukipita to Rivers, opposite Total petrol station, Roslyn. The guy is there at it was 6:30 on 14th February. So ladies wa Ruaka, be vigilant. Mkuwe careful, msiseme sikuwaambia. If you have a sister, you have your mother, your cousin, your aunt, let them know that the guy is at Roslyn Cohiba. That is, I think it's a nini bar or restaurant hapo. The guy is there. Be vigilant. Msikubali kuingia hii box. Watu wa Ruaka, msiseme sijawaambia. The guy is at Cohiba hapo Ruaka, Cohiba Ruaka, Cohiba Ruaka. So be vigilant, be vigilant, be vigilant. The Russian guy is at Cohiba Ruaka today, 14th of February 2026 at 6:30 p.m.
Let me tell you, kama kuna mall yenye imekuwa affected na huyu Mrasha ni TRM Mall. TRM Mall hii yenye iko Roysambu. Hao wanawake wote wako kwa hizo maduka, karibu kuota ya hao wasichana wenye wameandikwa kufanya kazi ya sales kwa hizo maduka, karibu wote amelala na wao, karibu wote amelala na wao. So namba ya wale wanawake wenye wanaanikwa inazidi kuongezeka. Idadi ya wale wanawake wenye wameanikwa inazidi kuongezeka. Wanaume sasa hivi wanatetemeka. Kama unajua, ladies and gentlemen, bibi yako anakuanga around hizo area za TRM, wewe jua ya kwamba my friend, wewe jua ya kwamba my friend, huyo mtu achagui. Hata kama wewe uko na vidonda, hata kama hauna vidonda, hata kama wewe ni mama wa soko, hata kama analala mpaka na wamama, analala mpaka na wamama, hata analala mpaka na watoto wa shule wa high school. Huyu ni mtu ni huyu mtu ajali. Huyu mtu lazima ukimwi watu wa kule, watu lazima watu waambukizwe ukimwi, ajali na ajali. Unaona? So wale wanawake wenye na ambao mnapenda vitu za bwerere, my friend, you need to go back to the drawing board. Mwanaume yoyote, sio mzungu tu, mwanaume yoyote mwenye anakaa kuwa na pesa hawezi kukusalimia my friend na uende ulale na yeye. Mwanaume anakuambia yeye hapendi condom na wewe unakubali. Kwani wanawake wanakuanga na akili kidogo namna gani? Wakati bwana yako anakucheat, unasikia bwana yako amekucheat na mwanamke, uwanga unajigorokia mpaka unataka kumaliza ndoa. Unaona? Lakini hapa huyu ni mtu, ni stranger. Unakubali akulale bila condom. As if sperms za mtu mweupe ni asali. Kuna tu wale wanawake wenye wanatakanga tu kukuwa na hiyo feeling ya kwamba ati alilalako na mtu mweupe na akamwagia. In the name of ati hizo vitu zikimuingia ndani zinaweza mubleach. Yani badala aende kwa duka za kubleach ati anunue dawa za kubleach ati ndio akuwe mweupe. Unajua hizo dawa uanga pia saa zingine zina backfire. Sasa kuna wanawake tu kunja anajuanga akimwagiwa na mtu mweupe, hizo DNA za huyo mtu mweupe zitamturn kukuwa mtu mweupe. Ni uchungu, ni uchungu mentality ya Wakenya wanawake. My friend, wanawake huku nje wako na akili kidogo. Wanawake saa hii ukiona venye wanatetea wanawake wenzao wakisema ya kwamba ati I don't blame them. Ni poverty ndio enemy ya kila mtu Kenya. Hatukatai, hatukatai. Ni wanawake wangapi wenye wako ng'ambo wameolewa na wazungu? Ni wanawake wangapi wako Kenya wameolewa na wazungu? Guys, hamkuona mpaka ule mwanamke Mjaluo huko Mombasa, huko Diani? Huyu mwanamke guys alipatananga na mzungu online akampenda. Imagine sijui hiyo nyumba ni kununuliwa amenunuliwa ama ni kukombolewa amekombolewa na mzungu mwenye ako ng'ambo, ako na pesa chungu nzima. Huyu mwanamke akaenda Ushago, akachukua familia yake, sijui mama yake, masista zake wenye walizalishwangwa watoto huko ushago. Amekuja karibu na family members wote kwa nyumba, wanakaa kwa nyumba na maleso bila panti, ati sababu ati Mombasa ni kuna joto. Huyu mwanamke, my friend, ako na pesa, my friend, ako na mzungu, lakini bado amepatana na Murasha kwa barabara, akamleta kwa nyumba, akamkulia kwa nyumba, akaenda bado kwa mahoteli akalipa bills. Guys, let me tell you, ukienda kwa mitandao uone vile na ambavyo huyu mwanamke Mjaluo alikuwa na spend pesa za mzungu mwingine kwa mzungu mwenye anamuua na ukimwi. Sasa hivi as we speak, dunia mzima, kama kuna mzungu yoyote amekuwa akidate mwanamke kutoka Kenya, sasa hivi ana watch news za hawa wanawake wa Kenya vile ni cheap. Alafu unashtukia pia wako ako kwa list ya wale wanawake wenye na ambao ni lose after umespend pesa zako zote kwake. Kumaanisha, my friend, ni Mungu tu amekuokoa. Juu huyo mzungu kama angekuja Kenya angeuawa na huyu mwanamke na ukimwi. Imagine wewe ni tajiri, uko na pesa mingi, umetoa msichana kwa poverty. Unajua mwanamke mwenye ametolewa kwa poverty amenunuliwa gunyumba gukubwa kama Gwakodhe huko Mombasa. Huyu mwanamke anafata kuabudu huyo mzungu kama Mungu wake wa pili. Kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Mtu amekununulia nyumba kubwa kweli kweli. Nyumba iko na rooms hata ziishi. Nyumba iko mpaka na compound, iko mpaka na swimming pool. Manyama zimejaa kwa friji na masausage. Kila family member ako na room yake. Alafu mtu kama huyo bado unamhanya kwa sababu zile chakula zenye uanga amekununulia umejaza kwa friji, ati ukikula zinakupea joto. My friend, badala uende kuoga na maji baridi, maji ya friji, joto irudi chini, wewe lazima ukulwe, lazima utombwe ndio joto iishe. Nauliza, hii ni ungwana kweli? Unalipisha mabaya kwa mazuri. Sasa hivi wakati hawa wa familia wanarudi ushago, wanaenda kuteseka, watalaumu nani? Wewe unaleta mtu mwenye umepatana naye kwa barabara kwa nyumba yenye mama yako wako na familia yako, juu unajua hawezi kukuuliza kwa sababu ukiulizwa utawafukuza. Anyway, ni painful. Ni painful, guys. Sasa hivi Kenya, sasa hivi we are passing through hard time. Kama kuna msimu mbaya sana yenye na ambayo serikali ya Ruto sasa hivi imeface ni kufail kuprovidea wananchi wake. Kama imefika mahali, my friend, mzungu anakusalimia wewe ukiwa na rafiki yako mwanamke kwa barabara, mnaendapo kwenda na huyo rafiki yako mwanamke kwa huyo mzungu, analala na nyinyi wote wawili. Imagine anaingiza kitu yake kwa kitu yako wewe mwanamke, ikiwa bado na ile wetness, bado anaingiza bado hiyo kitu yake kwa huyu mwanamke rafiki yako, hivyo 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 hivyo, hata akimwaga huku tena anatoa anaingiza huku ikiwa bado na mumwagio. Mnachanganywa, mnafanywa cocktail, ladies and gentlemen. Wewe mwanamke mwenye na ambaye unatembea na rafiki yako, what if huyo rafiki yako ako na ukimwi? What if huyo rafiki yako ako na gonorrhea? Guys, inasemekana hao wanawake wenye na ambao inasemekana wameachiwa ukimwi, inasemekana hawajawachiwa ukimwi peke yake, wameachiwa magonjwa karibu 10 at once. Na hizo magonjwa kutibu itakuwa ni vigumu. So guys, wale wapenda ngono wenye na ambao mnapenda ngono, niliwaambia hakuna kitu inaumanga mtu kama kuambukizwa ukimwi na mwanamke mwenye ulilamba kitu yake ukakula hizo mauchafu na mdomo. Guys, yani kuna wanaume, my friend, sasa hivi watajipata na ukimwi kwa sababu maboy, magirlfriend wao already washa wakula kula. Juu utakuta labda hizi video labda huyu mwanaume alipost 6 months ago, kwa sababu hizi video zijapostiwa once. Watu wanasema ati zimepostiwa wakati wa Valentine, lakini hapana. Hizi video zilipostiwangwa kitambo, ni vile wa Kenya ignorance wajakuwa wakiongelelea. Mtu mmoja wakati ali notice ya kwamba kuna mtu anaua watoto wa watu, Akaanza kuongelelea, ndio sasa hii story ikalipuka, lakini ni kitu imekuanga. Kwa hivyo hawa wanawake wenye mnaona wameanikwa hawa, sio ati wakati mnaambiwa wamepimwa wakapatikana na ukimwi. Wengine wanasema ukimwi haiwezi onekana na wiki moja. Guys, kuna possibility hii ukimwi ikuwe hata imepitisha miezi 5 kwa miili zao.
I'm from Russia, but live here.
Today I am standing at the same spot I was last year March 18 when I met a Russian guy.
Niko na uhondo udaku nao.
Video zote zilikuwa recent. Mine was a bit kitambo. And I promised you the story time, so I got the juice.
Hii hata sikucharge, hii sikulipishi, hii nakupatia kimorio.
So ladies and gentlemen, mimi sijui mna yapi ya kusema. Wacha tusikie maoni ya Wakenya pia, tusikie wanasema yapi kuhusiana na haya maswala ya ukimwi, alafu you learn from this. Au vipi, ladies and gentlemen? Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
I am so sure that this Russian guy did not just approach the women that he posted. This guy approached so many women, but his target was shaming Kenyan women. Na kuna wenye aliapproach wenye walimreject, wenye walikuwa na terms zao na boundaries zao, na hao hange post. Kuna wanawake walimreject definitely, but akadecide wacha ni post hawa. And I am so sure also that ingekuwa ni wewe ungefall into that man's trap. That aside, let's look at a scenario where you are a single girl, probably you are ready to get someone, or maybe uko too ready kumingle, hata unatafuta potential person. Let's assume that's the kind of a scenario. But let me ask you something, hata kama uko single, make me understand why you want to make your first date or with a guy that you are potentially someone you find potential for a relationship, you want to meet them in their house in your first date. Why do you want to do that to yourself? Why are you going to a man's house for the first date? Whether it is a black man or a white man, whatever color that they have, why do you want to go to their houses the very, very first night, the very first date? Unaenda kufanya nini huko? We have restaurants all over. Tuko na ma restaurants kila mahali, tuko na a lot of public spaces ziko kila mahali. Wewe kwa nyumba ya mwanaume mwenye umekutana naye kwa barabara, just because ni mweupe. And with black people, I see the way dem anaona amesimamishwa na msee wa range, anajiambia, ah, basi ni hapa hivi sasa. It's not like it's just because that was a white person. It always happened. It's only that haijakuwa, a lot of these things are not exposed. A man you just met today or just the other day, the right place for a date is not at your, it's not at you, at his house. That is not where you do your first date with any man. Even the second date, even the third date. Kuna restaurants kila mahali. Talking stage haifanyangi ndani ya nyumba ya mtu. Kila mtu akae kwake. Let's finish the talking stage outside, tujue that now we are comfortable with giving this a try before you get to know where does this person live, where do they even sleep. You don't rush to people's houses. I don't know, sijui tutafika siku gani yenye women are going to be the prize, because every day we give men reason to shame us. Every day we give men reason to look down on us. Every day ni sisi ndio tunapeana those kind of reasons. Huh? Anyway, mi nanukia vizuri.
Sasa Kenyan men want to use the trending Russian videos as a loophole to intimidate women on this app, and it's not going to happen. First of all, this is a result of negligence. Irresponsible men. If you cater for your woman, if you provide everything for your woman, they have no reason to be behaving like this. Wanaume wa Kenya kazi yao ni kupea watu mimba. They don't want even to take responsibility. They don't want to provide for you. You end up having your girlfriend akikuuliza kitu ndogo like, "Hey baby, I need this and this." You don't want, it's not like you ask, you don't have money. You have, but you doesn't want to provide for your woman. What else do you want her to do? Excuse you. Eh? Women are seeking for, what do you call, security in men. That if you cannot provide for a woman, then what is the essence of you being in a woman's life? Initially, it's written clearly in the Bible, men should take the lead and men should provide. What else do you want people to do? Excuse me. Unataka afanye aje? Women were initially supposed to just sit home and wait for daddy to come and feed you. Sure.
Put me. Excuse me. Sasa mnataka makwela, makwela, makwela nini? It's because you are either lazy, you can't provide for your girlfriend or your wife, or you're just naturally stingy. Travel around the world and see what men do for their girlfriends and their wife, how they get treated. Kenya, they always raised a strong, independent girl who knows you have to toil and do the worst to provide. 80% of marriages are being sponsored by women. Like, a woman has to go work hard and sweat to provide for her. Ask your mothers. Stupid boys. That's why you're always looking for your mothers in us, because we don't do what your mothers... You grew up watching your mother toil and work too hard to put food on your table. So you're always looking for a woman who does exactly the same, and now you can't find your mother in us, so you end up calling us whores, gold diggers. I will never settle for a man who's not a provider. It will expose me to this kind of danger, because if I have a man who knows I'm under safe roof, nimekula, I'm well dressed, I smell good, I'm going to work. What else am I supposed to be looking? Women look for security in men, nothing else. Period. Don't come here shaming women. Nyenye, makwela, makwela. Wa vijana wapumbavu kabisa, hamtaki kwenda kazi, you provide for women. Get the hell out of my comment section, you clown. Russian guy I'm exposed to understanding girlfriends. Wasichana wenye they pick me, please identify me from the crowd. Sijaona malaya kwa hizo videos. The girls who are painted malaya and gold diggers, I've not seen them. Those girls, you can't reach to them. They have standards. That's why I keep telling you, if your girlfriend or your woman is cheap, you want cheap women, the one who don't ask you for crazy, insane things. Any man will always have access to them. You need to be proud when your woman is expensive. But typical Kenyan men, they get excited when they meet a woman who don't have standards. They like the cheap ones, like those ones in those videos of the Russian guy. That guy is easily getting access to these women because they are cheap. Period. Mnaweza kasirika kwa hiyo comment section, but that is what happens to a cheap woman. Because any man will have access to you. Mtu wowote, hata mtu wa mjei atadoze na wewe, mtu wa wapi atadoze na wewe. Juu you don't have standards, you literally don't have anything. A man can just walk to you and tell you shit and mnafatana na yeye. Mmeona hapo watu na kina Mtazola wanakwanga wasichana mmetuona hapo, because utanipata wapi? Before unipate mimi tu uniconvince unataka kuninunulia Panamera, utatoa hizo pesa wapi? Hai. Mnaona kazi yenu? Nawaambia ngapi mnakuja kusema we ni mbaya, we ni malaya. Ona sasa, mimi sijaona ma bad girls kwa hizo video. I've only seen good girls, very innocent looking women, the ones you would never imagine they could do such kind of nonsense. Mbona nyinyi? I am very happy that this has come to light. At least wanaume watajua having an expensive woman is better. See? I always talk about it. I always tell you these things. Have standards. It's a very important thing to possess as a woman. To have standards. Like, you need standards. When a man talks to you, they get exhausted. You turn them off. Then now you get to pick this one man who will tolerate your standards and knows your worth. But if any man just get to you and they can talk to you, you can go meet them easily, you are cheap. You having standards is not being a shower. Let me tell you, having standards protects you as a lady. Let this man stop ati wanawa intimidate, wanawaambia, oh, venye uko na standards wewe ni malaya, hutapata. Mimi na hizi standards zangu, I meet people who even buy me house. Yes, we do. They even put a lot of money in your business. Nyinyi wasichana sijui mnasikiza. You don't listen.
Ndio ninaamka asubuhi na kama kawaida I must look at my videos vile zimeperform. Ninaangalia ya jana, oh, Mrasha hajakupata, usiende kwa Mrasha, Mrasha sifike kwa huyu, and I'm like, huyu Mrasha ni nani? So si ninaangalia and I am so disappointed you're even making a joke about that thing. First of all, mimi kama mtetezi wa wanawake, yes, nilijiappoint. Will you beat me? I'm in my house. Come find me.
Madems, mangaos, nataka mushike hizo masikio zenyu na mvute. Haimaanishi juu mtu ni mweupe ati mtu ni mzungu. Unamuona hivi unajiambia bas, hii ni jackpot. Nani alisema hivyo? Hizi si enzi za 1900. We are not being colonized twice. Unajua mtu asubuhi na juu ni mzungu, by saa 6 suruali iko kwa mwili, usha stretch mguu kama blada, ready for action. Tabia gani hiyo? And as much as nimekuwa disappointed by seeing this video, I am also ashamed of you Kenyans. Yes, kwa sababu gani? Huyu mtu alikuja nchi yetu akajiambia, unajua nini, wacha nichukue tu wanawake wa watu kwa barabara niwafanyie content nayo, na mnacheka instead of finding that guy na shikwe. Unacheka juu sio wewe. Yes, na I am sure wewe mwenye unacheka angekukujia ungekwanga hapo. Uko na bahati sana siku yako haikufika. Hey! As much as I support kutoa suruali on the first day, okay, but hii ni tabia mbaya. Alikuja akarekodi wanawake wetu, anafanyia content, okay? Kwanza an intimate recording. Na hii ni tabia mbaya, it's against the law. Sasa hawa wanawake wanasikiaje? Wanajiona kwa mtandao, wengine hata wanaweza jitia kitanzi. Yes, this is something very serious. Nyinyi kucheka na kutengeneza memes na videos inapea huyu mwanaume kipawa. Kwa sababu gani? Wanaona okay, so we can come and do this. Atita wengine, I'm not even kidding, na mtajiona season 2 is coming. Msichana unacheka, utakuwa kwa hiyo series. Na mimi na judge hawa wanawake not even one bit. Kwa sababu gani? Waliona njia ya kutoka kwa shida. Okay, wewe unajua mashida zenye mtu anapita kwa hii dunia? Haujui. Wakaona mzungu, wakadhani oh, he likes me, he wants me, he's genuine. Wakasema cha watoe suruali, waliona green flag. Saizi mtu akwambia nakupea 10 million upake mafi kwa uso, usinijibu hiyo GK, utajipaka. So unajua mashida uko nazo, so don't act like you're saints. Walienda huko na hope ya kwenda wapi? USA. And this is my point. Wanawake, jitafutieni, mwache kujiaibisha vitu kama hizi, okay? Haimaanishi juu uko na mzungu anakupeleka US. Hiyo akili itoe, itoe kabisa. Mzungu sio kila kitu. In fact, wengi wao wanatesanga wasichana. Yes, unamwenda na kukula simu tu, unakulwa haga, unadinywa haga, anakuacha. Amesha convert pesa zake za Kenya, amekudanganya hapo, unamkimbilia, unabaki ukitreat haga. Msichana, use your brains, tumieni akili. 90% of our wazungu wananga good intentions. Hapana, kwanza wanakujanga huku Kenya kufanya nini? Huku Afrika kufanya nini? Mbona wasioa wazungu wao huko? Mbona wanakuja huku? Kwa sababu gani? Wanatuona kama toys, na wewe kama toy unakimbilia huko. Msichana, use your brain na ujitafutie pesa, na pia unaweza pata tu mwanaume wa kawaida mwenye atakupenda bila kutoa suruali siku ya kwanza. Jamani, not all wazungus ni watu wazuri. Nasema sio wote wabaya, but pia sio wote wazuri. Personally I know cause I have dated one for 2 weeks. Haingepita 2 weeks kwa sababu ujinga nilikuwa nikiambiwa ati juu mimi ni Mwafrika. I was like, you think you have all the money? I will leave you. Huwa inaniuma tena sana kuona wanawake wakijipeana bure bure just because ati mtu ni mweupe. Hapana. Na pia kuna wengine wako na hiyo mentality hadi wa leo. In fact, siwezi olewa na Mwafrika na ngojea mzungu, utakufa, utakufa bila bwana. Tulipewa oblongata ya kufikiria wada. Msichana, tengeneza pesa yako, uache kupeana punani. Make your own cash. It's so good. Let me tell you. Na si lazima ufanye vitu kubwa, uza nyanya, uza nguo, andikwa kazi, hata kama una earn 5K, hiyo ni pesa umejitafutia and nobody will tell you shit. Na hautajikuta kwa hizi videos ukipanua mguu. Nikimalizia, this is not a laughing matter, okay? Msichana mangaos, look for your own money, jitafutie, sawa? Na huyu mwanaume ashikwe. Hii ni tabia mbaya. Hawezi kuja nchi ya watu ufeel so free kurecord. Tunge, unajua ingekwanga ni Mwafrika kwa USA sasa ingekwanga yako jela. Unajua hivyo? So ashikwe and don't even be quick to judge. Juu wewe na hao madem hamna tofauti. Umedinywa juu ugali mayai, umedinywa juu ya nails, umedinywa hapo na Brayo alikulipia pikipiki, alikulipia Bolt after 2 days. Umedinywa my dear. Okay? Ni vile tu yako haijasambaa, umedinywa na Mwafrika, yamedinywa ya mzungu, amerekodiwa, hujarekodiwa, bado mumedinywa nyinyi wote. So don't be quick to judge. Mnakwanga sana haraka haraka kuchekacheka watu, na pia wewe unajua ungekwanga hapo ungefanyiwa hivyo. Hii habari imenikasirisha sana to see that Russian guy coming to our country, anarecord wanawake wenye wanatoa suruali haraka na bado anapost na mnacheka. That's not even right at all. Na ashikwe, ashikwe na iwe funzo. Have a lovely day.
A bunch of simps are calling out the man. They're saying that the man should be arrested. And my question is to you is, arrest him for what?
For exposing the true nature of your women, for exposing how loose your women really are, for exposing to you how women actually behave once they find someone attractive. You'll be exposing how women behave wakionanga rangi tofauti. Once they see the skin is white, how their morals go, the bar goes so low, morals go low, standards go low, expectation go low. All that sijui standards nyinyi mnaekewaga, talking stage goes low. Like this man has been so this man has been given some things which you guys are always chasing your whole life. Yo kumanyi mnakimbiza, mnaambia mpeane maua, mpeane pesa, mpeane date, mpeane experience, ngoje wiki tatu, jongoze mwezi moja, umse anapatiwa. If it's not the same day, they meet in the morning, in the afternoon, then they're in his house. They meet in the afternoon, at night they are in his house. They will leave work, go to this man's hotel. Some will even drive themselves to go get fucked by a white man. But unaambia ati kuna standards, unaambia ati kuna morals. Bro, ama dem ni wa loose na wanakuwaga cheap. Thank God the Russian amuexposia muone the true nature of our women. Loose, moralless, mannerless, shameless. And the only thing watapatia ni sex. Sasa wewe utaingia na hii na relationship huko anze kukua serious, unangoja mapenzi, kumbe yeye the only thing anajua atakupatia maana ni sex. Na Mrashi alishapewa hiyo sex mara kadhaa. Mara kadhaa bro. Ni bado mnakimbilia mapenzi hapa. Are you guys stupid? Mnapenda kina nani hapa? Madem, they're not worth loving, they're not worth respecting because they do not even respect themselves. Ulisikia wakilia story ya security? No, hata wajali juu ya security, wanaenda na mtu hata wajui vizuri mtu ni nani, lakini juu ngozi ni ya white, twende kwake. Amjui atakaa na uaga watu, amjui atakaa ni mtu amekimbia, hata amjui ako na magonjwa, lakini wamejipeana easily because mademu wanakuwaga easy once they find the men attractive. The only people struggling to please our women are simps and stupid men. Wale mnajielewa, wale mnajiheshimu, hamwezi jisumbua na mademu kwa please. Use your brain. If this does not teach you anything, you will never learn. You are never meant to learn. Baki bongolala milele. Umbwa wewe.
Mi si kitu yenye inanikasirisha. Niliwatch hizo video zote za ule mzungu mwenye hata ajui English anaongea bullshit. And every first attempt of his alikuwa na wai. Like hakuna mtu alikuwa nakataa. Yani huo mzungu ni mjanja. Ile place huko kitu unafanya ndio atakuuliza nayo maswali. Ati anauza ameshika maomo. What are these? Ati these are detergents. These are in jar and these are kidogo hivi ashagizungushwa 360. Alafu jamaa akamwambia I stay around here lakini mimi ni wa Russia. Yeah, mokoro kusikia mimi ni wa Russia. Kwa nini kesho? Ile mentality tunakuanga nayo sisi kama wanawake wa Afrika ati mtu yoyote ako na ngozi ya white ako na pesa. Maisha yangu imechange. Aim ni kutoka block. But do you know what they see from us? Desperation. They know we are desperate. He wanted to prove that and he won. The guy won. Sababu hakuna mtu amemdeny, na kama kuna mtu amemdeny, hajatuonyesha hiyo video. Zote zenye anatuonyesha ni clip ya 1 minute, mtu amekatiwa na ameingia box, hadi ameulizwa ati are you busy jioni? Ati hapana, ushaenda ukaoga hadi ukachange, umepelekwa kwake. Anatuonyesha hadi ukiingia kwake. And do you know what he was recording with? Meta glasses. Hapo ndo aliwashinda. Ameweka hizo glasses wadhani ni miwani, ni kamera my guys. Because anajua akishika hivi simu you will know na uta cooperate. Hoi, hata mimi ningeongeleshwa hivyo haki mimi ningeingia pia mi box. Sasa ningekuwa nimeanikwa joy. Hoi, umaskini ndio hatutaki lakini ni mbaya. We, anaenda hadi mamam. Mokoro manze. Mokoro akajua nini? Hapa ndo na amearunda. We ni kubaya. Nasaka ni msik. Anyways, let me not overthink. Yaani huyu jamaa 1 minute ashakuwa tu umeingia box na kizungu yake nyang'au. Yote 9 10 ni aim ni kutoka block. Aim ni kutoka block.
Ingieni hizo box, peaneni hiyo kitu. Sugua, sugua. Nimeenda.
Hakuna sasa Mrashia mama akuje atutestie pia wanaume tujue rada ni gani. Tuone kama ni wanawake peke yake wanaweza enda ama pia wanaume ni same WhatsApp group. Mfanye connection, mama Mrashia akuje huku tuoneone rada ni gani. Ni mbaya mtu wangu. Baradhuli.
We, madem, ni nini hizo nimetoka kuona? Ni nini hizo nimewatch? Mnaniangushanga hata kama mnasemaga ni waonea. Sasa nyinyi hebu jioneni, ni nini hizo mnafanya? Eh? Shida ni nini? Umaskini ama kutu? Juu sasa ingine ni mbaya. Yaani tu mnajirushaje kwa huo jamaa? Ah, pia nyi kwendeni huko. Ah, ni mbaya. Ai, ni mbaya. Hii yenyu, ah ah. Watu waanze kukunywa mafuta hata sasa.
Hii story ya huyo Russian guy imenikumbusha anti yangu fulani. Anti yangu alikuanga ananitusingi day in day out, day in day out, akituambia venye sisi ni malaya, venye sisi ni maho. Until tukuje kujua background yake. Huyu mama ako na baby daddy wangapi?
Watano.
Oh, wanne. Wanne. Mmoja ni mchawi. Wa pili alikuwa like some village drunk. Alikuanga tu kwa analala na huko kwa soko. Na mimba zote alipatanga akiwa shule. Hadi aliacha shule. Moral of the story. Heri ukuwe tu malaya.
Umdhanie ndiye.
Umdhanie ndiye. Umtakaye hakutaki, matako matako.
Ati the bar was so low. Ah, ah, wengine wenu huku nje hamna hata the bar. The bar is nowhere to be found. The Russian guy ameniprovia kitu moja. Ushaenda date na mtu, it's the first date, you getting to know each other, you're talking nini nini, and all of a sudden they start getting touchy in a very weird way. And they even go a step ahead and ask you to go to their place, ama sijui you go where. And you're just wondering, sir, this is our first date. We're just trying to get to know each other. So is that part also, you know, part of us getting to know each other? And I know some of you will say, it's good to have fun. You know, we're just having fun. Si ati nilikuwa namtaka. Oh, I wanted to try things out. We're just having fun. We are having fun with whose body? With whose private parts? And now, like in this case of the Russian guy, inasemekana he's positive. Still having fun? Is that part of having fun? I would rather remain as old school as I am when it comes to these things. We can't meet today and then you're telling me I love you. Please, hiyo ujinga pelekea mtoto wako wa pipi tu. Go tell her you love her. Go tell him you love him. Huyo ni mtoto wako atakuamini mimi? What do you mean? What do you love? What do you love? Kuna kitu inaitwa dignity. At least. At least. And we are not here trying to shame anybody. I think they have gone through enough humiliation already. Yeah. And if it's true that this guy is positive, please. I hope for some of you hamjamaliza 72 hours that you can start taking preps. And if zako zimeisha, please start with the ARVs. Life does not end there. Okay? Start afresh, but tujiheshimu hata kama ni kidogo. Sawa.
Surely sis, ni nini hatukupatiangi home? Sis, ni nini? Nini haupati nyumbani? Eh? Hadi mzaa amejaribu kukusomesha, yani si tunajua uko shule, hizi ni gani surely?
Oh my God, I'm
Unatuambia umetuaibisha sisi kama familia. Hizi ni gani tunapata media? Sis, surely Mrussia. Eh? Fuck. Hizi ni gani tena sis? Hii ndo masomo ulienda kusoma kweli?
Unaona hao mademu wote walirekodiwa na huyo Mrussia. Imagine mimi personally, mi na understand. They were just trying to get better. Maybe they thought that watapata visa, maybe waende majuu, life yao ibadilike, ama maybe hata wakuwe huku Kenya but life yao ichange. But wakapata si hivyo, kikaumana. You see, and everyone would be a victim because all those ladies wenye aliuliza, hakuna hata mmoja mwenye hakupita naye, hakuna mwenye alisema no.
Why do you think you would be an exceptional? Everyone would be, hata kama huyo angekuwa mwanamke aseme anakuja kupea Wakenya ukedi, I'm sure most of these men would be victims. So let's stop judging them. Sijui ni bahati mbaya, they were just trying kikaumana and iza jo, pole pole, we try again next time. Thank.
Ni uchungu sana wanaume, yale nimeyaonea. Nataka kuambia wanaume mazee, mnakapitia. Yaani ni uchungu, mwanaume umetulia kwa nyumba yako, unajua bibi amepeleka watoto shule, kidogo kidogo unaona bibi yako ako kwa nyumba ya mzungu ama Mrussian, anaosha nyumba, anafagia vyombo, anafagia nyumba, na ila hali amekuambia amepeleka watoto out ama amepeleka watoto shule. What am I saying to our ladies? Not every man you see, the skin color might lie. Usione mwanaume ukaona opportunity. Don't look at that man because he's a white man. You look at him, you see him as a dollar, as a pound. You see the future. You just start overthinking, smiling, and when he makes the first move, you just give in. You see what he has done? Amewaanika. Sasa watoto wenu wanaona, na alikuwa anaendea wamama, alikuwa anaendea wamama. Wamama umeaibisha wazee wenu wazee. And such a person could be having a mental health problem or he could be sick. What if he's on a mission to spread HIV AIDS or herpes? Is it herpes ama herpes? Herpes infecting you, and your partner will also get that disease. I think it's high time that our government agencies need to move in speed and bring this man to book. Najua kuna watu kwa mtandao wanasema Mosiria unaingililia sana huyo mwanaume ati kwa sababu ni boy child. But look at it this way. Huyu jamaa kama ameinfect kwa hizo video ametoa around 200, wanawake 200 kama alikuwa na ukimwi ama hiyo herpes. Alafu hao wanawake walale na wanaume 200. Na hao wanaume 200 kama wako na extra partner, nao pia walale na another partner wengine 200. How many people are going to be infected? My brothers and sisters, please be careful. Ukiona mke wako, girlfriend yako, simu ameweka password, hataki iguzwe, anajichekesha mwenyewe pale kwa couch, amelala ati yako kwa simu TikTok. Just know there's someone who is keeping your wife busy entertaining her. Brothers and sisters, a time has come we need to wake up. Not every man you see handsome white is going to give you green pasture in the land of opportunities. He is also chasing a dream of just sleeping with you and enjoying you, later on dump you, leaving you sick with a disease maybe which has no cure. So huyu jamaa atafutwa ashikwe, because what he has done is not right. And also to our women, you are an embarrassment to the society. Not all women, but these women who are just moved by someone just because of his skin color. You run away from your fellow Kenyan just to look for this man because he has a white skin. He ends up using you, exposing you, exposing your dignity. Right now you are trending. What will you tell your kids? What will you tell your husband? So let this sound as a wake-up call. Wache iwe ni kutuamsha. Na nitazungumzia, wengi wanasema kwamba Mosiria yeye anaongelea kila kitu, ako kila mahali, lakini lazima nizungumze. Nazungumza kwa sababu the kind of shame hao wanawake wameweka mabwana zao, maboyfriend wao, watoto wao, is so shameful, ni uchungu. Wewe Russian guy, mahali upo jua, ndio wewe leo utaonekana kama hero, But you have reduced our ladies to zero. And to our ladies, nimegundua kuwatetea ni ngumu sana. Kuwatetea ni ngumu sana. Ni uchungu sana ukijaribu kutetea kina mama, kina dada, kisha unapata wakati unawatetea ndio wanaendelea kuharibu zaidi. Wacha nimeze proven. Niende nilale nipumzike, nikirudi nitaendelea na hii story.